Mambo vipi? Welcome back to the Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo, straight out Mtaani TV Kenya.
Woza, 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 woza.
Woza woza woza.
Woza, woza, woza.
Mambo namna hao.
Best, best, best in the world, mazee.
Imekuwa a long time hatujakuwa na mdhamini.
Ay, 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 yes, yes, yes.
But thank you so much Mr. Philip Ayot.
Ah, wagwan, wagwan.
Sababu ya kucheza kama wewe.
Oh, amecheza kama yeye. Ah, big up.
Wanacheza kama unajua this ya Kenyans, unajua kuna Kenya. By the way, kuna comment niliona juzi. There was a Kenyan family watching in Germany. Sijui kama ulicheki hiyo comment pale katika YouTube.
Uh-huh.
I can't remember ilikuwa video gani, but niliona.
Ah, ni Daniel Njoge.
Oh, ni Njoge.
Ni Njoge.
Oh, sasa Njoge unajua unaiandika.
Big C already.
Unajua Njoge anaiandika ni kama mzee ambaye ametulia kitu kama miaka kama 35 akiwa Germany.
Si ni kamzee. Ujaionanga akona zile nini anafanyanga za that, when that one uncle visits you. Sasa anajitanga we kijana ya Njoge.
Oh.
Ni yeye, ni yeye. So labda aliandika akiwa kwa character mbaya.
Ai, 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 mimi unajua kabisa kabisa inafaa kuwa namna hiyo, inafaa kuwa namna hiyo.
Enyewe ilikuja kama comment ya mtu mzee.
Unajua yeye anajiheshimu namna hiyo. Yes, unajua nini social media imefanya wasee we can be able to see the wild side of people. Unapigia tu content kwa kuna kadem kalikuwa on TikTok, lakini kalikuja kakadisappear. Kalikuwa kanaitangua smarter something. Kadem kalikuwa kanafanya a lot of content on TikTok, lakini kalikuja kakadisappear. Kakapotea kabisa kabisa. Kalikuwa tu huko hivyo majuu. Kalikuwa anafanyia tu kejani kwa kitchen.
Smarter.
Na smarter.
Pia Mayolo kuna masmarter.
Nikade asi ni Mkenya sasa. Ni Mkenya anaishi Mayolo.
Oh.
Si ati ai.
Oh, si mimi nashindwa sasa ati smarter nashindwa.
Hapana, ni Mkenya lakini ako Mayolo. Ndio nakwambia ni kama alikuwa anapiga mboka ya keja. Juu alikuwa anafanyia video zote pale kwa kitchen. So hiyo ni kama ndio ilikuwa ofisi yake. So ni fiti sana. Unajua ukiwa kule Mayolo unaweza tu entertain bado kama wewe ni entertainer.
Ustake jua, ustake jua.
Usitake jua. Malcolm pia ako pale hivi. Malcolm ako ndani ya ile gari yake.
Track ile.
Anatuoneshanga, unaona kuna maeria kwanza aliingia juzi akasema hizi ni maeria zile mwecheche.
Mweche zingine mwecheche.
Hizi ni maeria zile ukiwa mblack.
Na unapigwa discrimination nyingine juani.
But tuingie kwa gumzo.
Yes, yes.
Kuna video nimeona mzee ilikuwa very disturbing mzee. Yeah, shoplifting.
Hey, shoplifting, hey. Shoplifting ni noma.
Shoplifting.
Wo ushai shoplift?
Mimi. Nikiwaga mtoi hiyo time nilikuwa naenda nini? Ilikuwa Eastleigh. But it was like I think once.
Uli shoplift nini?
Can I remember kweli? Ilikuwa tu kitu ya kula tu. Ilikuwa tu kitu ya kula, probably snacks.
Oh. Mimi kushoplift ni ngori.
Hujai shoplift.
Sijai shoplift, but
Unajua sasa tukiwa watoi tulikuwa wanoti.
mimi sasa noma yangu ni nikichomoka nayo kama sija, yani nikijua naenda, yani siwezi kuibia consciously, labda subconsciously. Na nikishajua sasa,
Oh. Ukisha unaona gani kama unaonekana.
na nikishajua sasa, nikishatoka mahali huko tena sasa siwezi rudi kukulipa, hiyo tumemalizana.
Oh. Shoplifting sasa unajua tena when I was younger supermarkets hazikuwa zimeshika hiyo design. Na zile zilikuanga zilikuwa
Yenyi kama pale Kayole tulikuwanga na ingine stage ya Mihango ilikuwa inaitangwa duka kubwa.
duka kubwa. Zilikuwa tu kiasi.
Sasa sema hamkuwa na supa, ni hizo maduka kubwa. Duka ni kaa supa, ni kaa si supa.
Duka ni duka kubwa unajua.
Duka kubwa.
Yeah, so a lot of supermarkets zilikuwa uptown kabisa kabisa. So the people from the slum areas unajua hatukuwa na masuper mingi. So shoplifting ilikuwa is not something common. Because hata hizo ma area za super pia ilikuwa kuna vile tu yani unaweza karibia mlango, unajua mawochi wangana madharau sana. Wanakuambia tu tafadhali, yani nimekuambia tu usiingie hapa.
Wenyewe walikuwa wanatu discriminate.
Enda tu ununue. Azi si kudiscriminate.
Ni discrimination. Ni discrimination. Mimi nakwambia hapo kitu 2012 sasa hiyo time sisi tulikuwa tunaishingi hapo hivyo Kayole.
Hey, discrimination aje eh?
Hapo kitu sisi 2012 iza 2015, 14, 15 hapo hivyo nikiwa class 8 form 1 hapo.
Yes. Yes.
Hiyo time sasa mazee unajua ma slippers zimeparara. Tumetoka huko hivyo sasa Kayole, Kalesa. Tumekuja hivi mazee tumepasua hizi maeria za kona, tumekuja tumepasua Masimba ndio au sisi Jacaranda.
Yeah.
Guess tunaenda wapi?
Huh?
Greenspan.
Greenspan, yeah. Greenspan si ni ile Kodoni hapo. Mall.
Alafu unajua kama umetoka Huko hivyo mpaka huko hivi by foot.
Hiyo mall ikifunguliwa ilikuwa mofa ya mwecheche.
Sisi tumeenda kuona hiyo mwecheche. Alafu tunajua by foot mpaka huko hivyo vile unakaa. Unakaa design nyingine yenye soja anakuambia hapa hivi maziwezi ukaingia. So ndio nakushoni kutu discriminate juu tunaweza kuwa tumesave dhao mbili. Lakini tungekuwa tumesave dhao mbili hatuwezi kuja na sasa tumesave dhao mbili tumekujia nati.
Hamwezi enda hivyo. Yeah, so si
Tuliona zile za super ndio ni discrimination, ni discrimination.
Inakuanga hivyo, inakuanga hivyo. So shoplifting nilikuwa na try tu kupatia na history kidogo, but kuna women ambao walikuwa na shoplift hapa.
Yes.
Ningetaka ucheki hii video manze, hii video ni noma mzee.
Yes.
This is a very dangerous video.
Hiyo ni kwenye CCTV.
CCTV supermarket kama vile unaona huo mama.
Na kibeti.
Sasa hapa nakupigia kidJ Afro. Amechukua, ameipiga pale ndani. Huyu amechukua moja, amejipatia shughuli.
Na akaondoka.
Nataka unotice ni nini wanaiba wote. Mwingine amekuja, amechukua ingine hapo haraka haraka.
Kwa kibeti.
Kibeti.
Huyo wa kwanza na huyo wa pili unaona kama wanajuana.
Hapana, wajuani.
So
Huyu hajabakisha kitu. Mwingine ya pili haraka, kibeti ni kubwa.
sana kwa mafutani. So wezi wawili watatu wameingia tu hawajuani wakachukua mafuta virando muongo.
Huyu amechukua mbili. Naona ni kama different days because unaona wanaiba the same place, wanaiba tu mafuta.
Oh. So hawezi wanaibanga mafuta hii super ina mafuta tu ndio ibiwa.
Wanaibanga tu mafuta juu mafuta. Hata huyu ukimwangalia, si unaona yule mwingine alichukua pakabaki empty.
So huyu ni mwingine.
Huyu ni mwingine huyu sasa wa yellow. Yeye pia in the same corner tu. Mafuta inaonekana ni a different day.
Ni yeye, usi ni mdem, usi ni watatu.
Huyu ni watatu.
So hata chance, kuna chance ni the same day. Kuna chance ni the same day na wanajuana. Hivyo ndio mimi naona hii ni wizi choreographed. So na vile ina happen, yote inaekwa kwa kibeti. Na wote wanaondoka na njia moja, so washapima mpaka CCTV.
Wote sasa unaona wanakaa hiyo design. Shoplifting mimi sijaiona hivyo, lakini mimi nimeiona tu ni kama ni economy is bad when you see women wakiiba.
Hiyo si excuse. Hiyo si excuse.
Anasema ukiona wakiiba chakula, yani wakiiba chakula.
Women wakiiba Waiguru wakikusikia si anaweza shtuka sana.
Yeah, as in food, hiyo mafuta ya kupika.
Mi hao ni wezi na wanafaa wafunguliwe hatua. Mi sa issue yangu kwa hiyo video ni mode of transportation ya kibeti. Si nyinyi jo mlikuwanga mnarushanga kwa vinywero ama ilikuwangaje?
Ah, sio sisi.
Mtu anarusha mtungi. Ni nyinyi. Ni nyinyi wakati juu nilikuwa naanga kanga Swale Mdoe na mwanamke mmoja afumaniwa.
Unajua sasa umeiweka design ni kama sasa
Afumaniwa kwenye duka ndogo akiwa amebeba mtungi.
la muhindi mweusi.
Duka la muhindi mweusi.
Ay, Kuna wale unajua sasa experienced.
Anapanua miguu hivi anatoa jiko.
In fact hata kwa hiyo nini hii video because iko on X, kuna msee nimeona amecomment hivyo. Akasema hawa hawana experience.
Kuna experience.
Akasema hawa hawana ujuzi. Kuna wale walikuwa ni ego wakinywero
Au unarusha, wewe unacheza basi. Mimi nakwambia vitu nilikuwa tunajionianga sasa kwa security sasa. Ati sasa ni hapo unajua alikuwa anafikishwa kwa security, sasa unaambiwa toa sasa kila kitu uko nayo.
Ay,
Sasa ni kutoa tu. Kwa hiyo sasa kuna mahali inafika kama ushiona kagari kamejaa mbogi hivi, watu ni kutoka tu wanatoka, hawaishi tu mazee. Ni mbaya. But hao watu vile unasema mambi economy wanafaa kuwe punished. Economy kukua mbaya si excuse.
Ah, nilikuwa naangalia tu yani is women stealing food.
Otherwise sisi wote tutakuwa wezi.
Unajua unaona ni kama they have families.
For their children. So na mwanaume tukimpata akiiba simu si tutasema yeye anaiba kitu yenye at least anajua.
For their children.
Sasa tena mwanaume ni ngumu tumpate akiiba mafuta, aibe simu, aende auze. Hatuwezi nini wizi, wizi ni wizi jo, ni mbaya hiyo, ni mbaya.
Nilikuwa nasema tu, I was just saying maybe inaweza kuwa ni kitu ambaye unajua ni wanawake ambayo sasa uchumi inawapeleka siaka mbaya sana. But unajua kuiba si mzuri, it's not a good thing.
Kuiba si kitu mzuri. Hata kuna video fulani imekuwa ina trend hii wiki. I hope watu waliona, but naweza elezea tu wase juu nimetry kuitafuta sicheki. Sasa ilikuwa mahali kwa jam, bazenga fulani alikuwa amelalisha mdem kando ya barabara, alafu anamuibia.
Kama kawaida tunajua tu wa Kenya kila mtu ako shughuli zake. Ni mtu tu hata ndio sasa alikuwa amerekodi. Sasa hata watu wanamuuliza we badala ya maybe hata kunini honi, yani action hakuna kitu yote yenye ulidu. So chikisa pia ni mwizi. Na huyo boy pia si life yake pia ni ngori.
Life yake ni ngori. Kila mtu ako na mashida.
Economy ni ngori.
Hakuna mtu ana mashida. But wanawake unajua wakuangi naturally, hawakuangi ati ni criminals. You know, wezi wa shoplifting. Wanawake naturally. So hiyo unasema racket, unaona ni kama ina si racket.
Nani hutuwekea mchele?
Eh? Ah, no, you know those are girls. Unajua now this looks like, you know, No, these are women, no.
girls ni wanawake.
Unajua girls sasa, girls they want a good life. So
girls ndio hao wanakuwa women.
So but hawa wanaonekana ni women, old women ambao wako na watoto wazima. So inaweza kuwa ni kauchumi kana wapeleka siaka because women are not like organized in that way yenye unajaribu kuisema. Ati waibe wote waipeleke mahali pamoja and then waende wakaiuze.
Mi sasa niliogopa women na stories za criminal investigations. So kama unajua Jane Mugo.
Jane Mugo. Huyu ni mgani?
Kuna madam anaitwa Jane Mugo, hebu Google hapo. Jane Mugo. Hiyo ni madam mwingine mambo mbaya. Kuna time fulani 2020 I think documentary ya
Ah, namjua. Ule alikuwa anafanya ma style.
Si ndio huyo?
Namjua.
So So, alafu unasema mokoro hawezi kuwa organized.
Namjua Jane Mugo. Ah, Jane Mugo.
Kama huyo ni mokoro wa kushika wezi, basi kuna wezi wako na hiyo organization.
Ah, Ah, Jane Mugo.
Si hata wewe juzi ndio tumepiga ukaniambia madem ndio wangori na mambo za crime. So ni washikwe au wase na wanini wazee waji ni mwenye Yesu pane za kuwa na rana talos ajalipa wafanyikazi wiki hata si wiki miezi kaa mbili.
Na wanachukua tu ile mafuta kubwa.
Na kwanza sasa hii hata ndio mbaya because kama ingekuwa ni njaa Hawa ni wezi hawa hata ingekuwa ni mbaya juu hata wanajuana wangechukua yako kadogo wagawane.
Kale kadogo. Unajua hata mimi sichukuangi hiyo 3 liter.
Si unaona anakuumiza juu anakuumiza.
Unajua kama is genuine crime, then the guys who suffer the most. Jijazie tu. Take a wild guess.
Nani hao?
Wale watu who suffer the most. Wizi ikitokea. Take a wild guess ni nani?
Kwa wizi kama hiyo. Mwenye upanga hiyo stock.
Zi. Ule wochi yako pale kwa mlango.
Oh,
Huyo ndio huleta noma. Hujaona kitu wakitoka na vitu.
Walitokea wapi?
Mawochi wa supu wanga na shida. Sasa mimi najua watu wanatoka wamenunua pizza hapa nda. Sasa nitajua aje mwenye ameiba na mwenye
Kama nilikuwa nimeona story fulani hapo hivyo Mkuru alikuwa amepiga ya wase fulani hapo hivyo walikuwa wanaiba. Ilikuwa haikuwa Mkuru, ilikuwa unajua mwingine wa Mayola anaitangwa Ray Williamson.
Ray Williamson. Ule anakuanga na dread?
Au kuanga tu ni kamlami. So alikuwa anapiga story ya mabazenga fulani hapo hivyo wawili walikuanga wana date. Wakasota. Wakaanza kufikirianga vile wanaweza kuanga wanaenda wanagonga maduka. Tuseme kitu kama Mr. Price, Woolworths hivi, LC Waikiki. So wanaenda wanafika ndani, wanaiba makladi, wanadu hivi. Mdem ana walk in. Aki walk in anaenda anabai mavitu socks. Tu vitu tu tudogo tudogo, tu socks, tu vest, tu boxer. Hizo nazo wanalipia tu vitu twenye tunaweza wa cost kitu kama hata maybe $500. Hizo nazo wanalipia. Sasa uboy na yeye anakuja, sasa uboy wake na yeye akikuja anaingia kwa hiyo super. So chikiu mdem zake amelipia. So anatoa si tags zimetolewa zile za kwenda pale hivyo kwa mlango kwenda kulia. So boy wake naye anakuja. Boy wake naye akikuja anaiba makladi. Unacheki, akiiba kladi anapatia demi yake.
So wanazichanganisha na zile manguo.
Ah, si wana exchange.
Oh, wana exchange anatoka nazo.
Boy sasa si anatoka na zile zenye ni mzuri.
Wameiba. Oh.
Zile zenye ni mzuri, zile socks zenye zililipiwa. Dem anapatiwa hizi zenye zimeibiwa. Sasa wako pale hivyo kwa mlango, si wame exchange wakienda pale kwa mlango. So security pale si aliona mdem kwa counter akilipa, anamtolea tags.
Oh. Nimekupata basi.
Unapata hiyo gondi vile inaenda.
Nimepata hiyo gondi.
Na hivyo sasa ndio vile shughuli sasa inapigwa. So wezi unacheki sasa hao sasa walilipia socks, alafu sasa wanaiba. Unacheki tu leather jacket LC Waikiki itatoboka karibu 5,000. Wanalipa punch alafu wanatoka na nguo za karibu hata $2000. So si kitu fiti kunini kukuiba, unapeleka watu hasara jo.
Shoplifting manze. Inapeleka watu hasara, especially the guys who work there, the guys who are at the counter, wataonekana ni kama wameiba. Unajua mwenye supa ajui nani aliiba. Mwenye supa ajuangi ni nani
Alafu saa upate mdosi mbaya mwenye hata akishajua kila kitu imefanyika na ashapata makosa bado anakukata do. Juu saa kuna wadosi wako wa ruthless hivyo.
Bado Manzee, kuna wadosi wanakuanga wabaya mzee. But tupatie maoni yako kuhusu hao akina mama kuiba pale katika supermarket mafuta pale katika comment section. Confirm, comment, subscribe, comment, subscribe. Thank you very very much. Like the video ndio tuweze kupanda katika algorithm. And then kumbuka hizo Chizzi Podcast Mtaani TV collaboration. Ruka pale Mtaani TV Kenya, subscribe on the channel, like the videos, comment on the videos. Na kutoka hapa hivi Chizzi Podcast. Tuonane on the next video.
Wagwan.